Kesha la asubuhi, Mei 26. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe. Ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe deni zetu kama sisi nasi tuwasamehe wadeni wetu. Usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu. Kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amina. Mada ya leo inasema kukuza tabia njema. Imejengeka katika kitabu cha Zaburi ya 119 aya ya 101. Neno la Mungu linasema, nimeiepusha miguu yangu na kila njia mbaya, ili nilitii neno lako. Tunakaribia mwisho wa wakati na tunataka sasa si kukubaliana na ladha na mazoea ya ulimwengu, bali kukubaliana na nia ya Mungu, ili kuona kile maandiko yanachosema na kisha tuenende sawasawa na nuru ambayo Mungu ametupatia. Vijana wanajenga tabia katika kesi 9 kati ya 10 ambazo zitaamua maisha yao ya baadaye. Mvuto wa makundi walio nayo, mahusiano wanayoyaunda na kanuni wanazozichukua zitaambatana nao daima maishani. Tutakuwa kila mtu binafsi kile ambacho tabia zetu zinatufanya kuwa kwa wakati huu na hata kwa umilele. Maisha ya wale ambao wanaunda tabia sahihi na ni waaminifu katika utendaji wa kila wajibu yatakuwa kama taa zing'aazo, yakitoa miale angavu katika njia ya wengine. Hakuna haja ya kuwa mbilikimo wa kiroho ikiwa akili inadumu kushughulishwa katika mambo ya kiroho. Lakini kuomba tu kwa ajili ya hili na kuhusu hili hakutakidhi mahitaji ya suala hili. Unapaswa kuizoeza akili yako kuzingatia mambo ya kiroho. Mazoezi yataleta nguvu. Wengi wanaodai kuwa Kristo wako katika hali ya kawaida ya kupoteza dunia na mbingu kwa pamoja. Kuwa nusu Mkristo na nusu mtu wa kidunia kuna kufanya kuwa takribani Mkristo kwa sehemu ya 100 na sehemu nyingine yote wa kidunia. Akili inapaswa kuelimishwa na kuadilishwa katika kupenda utakatifu. Kupenda mambo ya kiroho kunapaswa kuimarishwa. Ndiyo, kunapaswa kuimarishwa. Ikiwa ungependa kukua katika neema na katika maarifa ya ukweli, mapenzi yetu yanapaswa kuelekezwa katika njia ya haki. Nitakuwa Mkristo kamili. Nitajua urefu na upana, kimo na kina na upendo mkamilifu. Sikiliza maneno ya Yesu: heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Mathayo Mtakatifu sura ya 5 aya ya 6. Maandalizi ya kutosha yanafanywa na Kristo ili kutosheleza nafsi ambayo ina njaa na kiu ya haki. Mpendwa mfuatiliaji mfululizo wa masomo haya Kesha la Asubuhi, hii ni Mei 26 na mada inasema kukuza tabia njema. Na huo ndio mwisho wa tafakari ya somo hili siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, pendo la Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu nawe sasa na hata milele. Amina.